Moja kati ya stori ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori kuhusiana na mke wa Iyobo, au sio? Ya, huyu ni dansa wa Diamond Platnumz. Nadhani kila mmoja anamjua. Huyu hapa anakuwa anamwongelea Aunty Ezekiel. Huyu ndo mke wake bwana. Sijui tuseme mke wake, mzazi mwenzake, sijui mpenzi wake, lakini kuna interview moja hivi ambayo alishawahi kufanya Aunty Ezekiel, aliweza kufunguka kuhusiana na issue ya ndoa kwamba yeye swala zima la ndoa haoni kama lina umuhimu sana. Watu wakasema he, Aunty Ezekiel hata kuolewa tu inakuwa ni ngumu. He. Bwana, wasanii wa sasa hivi wanasema kwamba masuala ya ndoa ni ya kizamani, au sio? Ya sasa hivi mkiishi pamoja kama watoto wanakula, wanasoma vizuri, nyewe wazazi mnaelewana, haina haja ya ndoa. Ndio kitu ambacho Aunty Ezekiel alikisema, na kitu hicho bwana kiliweza kuleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba na maana wasanii wa sasa hivi hata kuhusiana na masuala ya ndoa kwao wanaona haina maana, au sio? Lakini ni mipango ambayo Aunty Ezekiel aliweza kusema kwamba walipanga yeye pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni Iyobo, au sio? Sasa design kama kwa sasa hivi stori kubwa ambayo na trend ni kwamba wawili hawa baada ya kurudiana, na walirudiana kipindi kile ambapo Aunty Ezekiel alikuwa na birthday, au sio? Ya, baada ya kuachana kwa kipindi kirefu sana, walionekana kurudiana siku ile, au sio? Ya, walionekana kurudiana na mtu ambaye inasemekana kwamba alikuwa amechangia mchango mkubwa sana kusababisha hawa wawili warudiane au hii familia irudi pamoja, ni Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake Iyobo, au sio? Yaani mtu fulani hivi ambaye anasema kwamba anapenda sana kuona vijana wake mahusiano yao yanakuwa bomba, au sio? Ya, na akadai kwamba kama ulikuwepo kipindi kile au kama ulibahatika kuona video ambayo ilionekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiongea akisema kwamba yule jamaa ambaye ilisemekana au alikuwa anaonekana kwenye mitandao ya kijamii anamchukua Aunty Ezekiel ajitokeze mbele. Watu wakasema ina maana Diamond Platnumz unataka kumfua shemeji yako kwamba anataka labda ampige vitasa yule jamaa ambaye alikuwa anatembea na Aunty Ezekiel, lakini kwa bahati mbaya hakuwepo, au sio? Ya, ni mwanaume fulani hivi ambaye alionekana baada ya Aunty Ezekiel kuachana na Mose Iyobo, alionekana kutrend naye sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wawili hao baada ya kurudiana, watu wanadai kwamba kuna mambo ya kifamilia ambayo yaliendelea, au sio? Ya, kuna mambo ya kifamilia ambayo yaliendelea, si unajua tena watu wazima na walikuwa wameachana kwa muda mrefu kweli kweli. Ni kama vile miezi kadhaa ziliweza kupita wawili hawa pasipo kurudi katika mahusiano. Sasa waliporudiana, nadhani kuhusiana na mambo ya kwichi kwichi ilikuwa si haba. Sasa hivi kitu ambacho kinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Aunty Ezekiel anaonekana ana ujauzito. Aunty Ezekiel anaonekana ana ujauzito na ameweza kuposti video ambayo aliposti kwenye Insta story yake ambayo imeweza kuzua gumzo kweli kweli. Wapo ambao wanadai kwamba hiyo ni mimba na wengine wanadai kwamba hiyo sio mimba. Lakini mimi kwa macho na upeo wangu wa haraka haraka ni kwamba hiyo mimba ni kama vile miezi 6 7, au sio? Ya, tuweze tukasema kwamba ni mimba ya miezi 4 5, hiyo ni kuanzia 6 7 8, au sio? Kwa sababu inaonekana ni mimba kubwa kweli kweli. Lakini nimeweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu mmoja hivi ambaye ameweza kupost hiyo video ya Aunty Ezekiel, alafu akasema kwamba kumbe Aunty Ezekiel ni mama kijacho. Sasa kitu ambacho nimejionea hapo ni kwamba wanawake wengi wanaonekana kupinga na kusema kwamba hiyo sio mimba, au sio? Sasa wewe naye unaweza ukatiririsha comment yako hapo chini kwamba unasemaje, hiyo ni mimba kweli au sio mimba? Kwa sababu design kama watu wengi wanaonekana kupinga na hicho kitu kwamba hiyo sio mimba bali kaweka nguo, kwa sababu design kama wanasema kwamba anavyoinama hivi zile nguo na zenyewe zinabonyea. Sasa wanadai kwamba ingekuwa ni mimba singekuwa na uwezo wa kuinama vile na tumbo likarudi ndani kiasi kile, au sio? Lakini wengine wakaendelea mbali zaidi wakasema kwamba ukiangalia hata kitovu, hicho kitovu cha Aunty Ezekiel bwana kilivyo kaakaa tu, yani akionyesha kabisa kwamba huyu ni mwanamke mjamzito. Wanawake wanadai kwamba hicho sio kitovu cha mimba, au sio? Sasa ukweli ni upi? Ukweli bwana bado haujajulikana. Kuna mwingine anasema kwamba huyu hana mimba kwa sababu juzi juzi hapo nilimuona amechukua nguo kwa Mobeto Stylish. Kwa Mobeto, hii ni Mobeto nini? Lakini alikuwa anamaanisha kwamba au kwenye duka la Hamisa Mobeto la nguo, au sio? Sasa hivi kuonekana tena na mimba ni kitu ambacho anaonekana kabisa kutokubaliana nacho. Ni bonge la story ambalo watu wengi sana wameonekana kulizungumzia kwamba inakuwaje kuhusiana na huu ujauzito, kwa sababu umeonekana kwanza ni surprise, au sio?
Ya, ni mimba ambayo huyu mwanadada Aunty Ezekiel amekuja kutuonesha imeshakuwa kubwa, au sio? Ya, imeshakuwa kubwa, yani ni tofauti na wanawake wengine au pale mwanzo kipindi anabeba mimba huyu mimba ya huyu Kuki ilionekana kutrendi sana kipindi hata bado haijawa kubwa, au sio? Ya, na mtu ambaye alikuwa naye bega kwa bega tulikuwa tukimwona naye sehemu mbalimbali alikuwa ni Mose Iyobo, lakini sasa hii imekuwa ni kama vile surprise, yani tayari mimba imeshakuwa kubwa namna ile, kwa sababu hapo hivi watu wanadai kwamba ukimtazama vizuri kama kweli ni mimba basi itakuwa ni mimba kuanzia miezi 6, 7, 8, au sio? Sasa wanadai kwamba hizo miezi mingine zote alikuwa wapi? Ni kitu ambacho watu wengi wameweza kukataa, kwa sababu wanadai pia hata ukimwangalia jinsi ambavyo anacheza hivyo, kuna mkono mmoja kapitisha nyuma. Sasa wamedai kwamba huo mkono uko nyuma unatafuta nini, au sio? Na wanasema wengine kwamba huo mkono nyuma umeshikilia manguo ambayo ameyafunga funga akaja akashika kwa nyuma. Sasa anaonekana kama anacheza. Na ukisikiliza katoto kake pale kanasema kwamba mama una mtoto? Alafu naye anadai kwamba ndiyo ni naye. Unaona? Kwa hiyo Kuki anaonekana kufurahi. Sasa watu wakasema kwamba maybe amempanga pia mtoto wake kwamba amuulize hilo swali kwamba mama una mtoto na vitu kama vile, lakini mtoto unaweza usimpange mwenyewe tu akajua, mbona mama hapa anaonekana kama tumbo limekuwa kubwa, ina maana humo ndani kashiba kitambi au ni nini. Kuna wengine wanadai kwamba hicho ni kitambi cha bia kwa sababu sana baa ya kwamba anakunywa bia kweli kweli, sasa ameweza kuota na kitambi, na watu wengine wanadai kwamba bia zinaotesha kitambi. Sasa sijui ni kweli au rahasha, lakini ni moja kati ya story ambayo watu wameonekana kuiongelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Wapo watu ambao wanasapoti kwamba ni mimba, ni ujauzito kweli, lakini kuna wengine ambao wanasema sio mimba bali kaweka vitambaa, labda kuna movie ambayo inataka kuja, kwa sababu si muigizaji, au sio? Ya, na muigizaji lazima kuna vitu ambavyo unakuwa unavifanya ambavyo vinaonekana vina uhalisia kwenye jamii, lakini mwisho wa siku kumbe ni editing, au sio? Ya, labda ni uigizaji tu na vitu kama vile. Kwa hiyo kuonekana iko vile alafu ikaonekana kwamba labda kuna movie inaandaliwa, sio kesi, kwa sababu ni moja kati ya career yake. Lakini pia kuonekana iko vile lakini anadanganya watu, muda mwingine inakuwa ina boa, au sio? Ya, je, siku ambavyo akionekana na mimba kweli kweli watu pia watahisi labda hapa ni uongo na vitu kama vile. Dropisha comment yako kuhusiana na hii video ambayo unaiona hapo. Wewe unasemaje? Hiyo ni mimba kweli au ametudanganya, ametuekitia? Unaweza ukadropisha comment yako hapo chini na mimi nikapita nayo. Chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, naomba usubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.
Hail the heaven-born Prince of